Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kumshushia kichambo bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumchana makavu. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa video clip ikimuonesha bwana mkubwa Diamond bana akimzawadia shilingi milioni 10 mzee Ramadhani aka mzee Makosa bana. Mzee Ramadhani au mzee Makosa bana ni miongoni mwa wazee ambao hivi sasa wamepata umaarufu mkubwa sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana siku ya juzi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kutaka kukutana na huyu mzee Makosa. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa ikimuonesha mzee Makosa bana akizungumza juu ya maisha yake ya utajiri mpaka alipofilisika. Kiukweli imeonekana kwamba ni story ambayo imemgusa sana bwana mkubwa Diamond, kwa sababu mzee bana alikuwa akisimulia sana kusema kwamba alikuwa na pesa nyingi mno, lakini ameshangaa kwamba pesa zake zimekuja kama vile kufilisika hivi, kwa maana kwamba ziliisha. Hii ni kutokana na matumizi pamoja na starehe ambazo alikuwa akizifanya. Na kiukweli mzee Makosa alizungumza mengi sana ambayo kiukweli kuna baadhi ya watu alikuwa akiwagusa sana kusema kwamba mnapokuwa na mali, mnapokuwa na kitu, basi epukeni starehe au epukeni yale mambo ambayo anaweza akafanya kupelekea kufubaza hizo mali, lakini pia kupoteza hiyo pesa ambayo amekuwa nayo, kwa sababu maisha bana yanahitaji discipline sana. Kauli hii ambayo alikuwa akizungumza mzee Makosa bana imemgusa bwana mkubwa Diamond, na kama nilivyokuambia hapo, tuliona Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram alitamani kukutana na huyu mzee, na siku ya jana yalitimia baada ya huyu mzee bana kutoka Iringa kuja Dar es Salaam bana kukutana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na Diamond bana alimzawadia shilingi milioni 10 mzee, na baadhi ya mashabiki bana walikuwa wakifurahishwa sana juu ya hiki kitendo ambacho amekionyesha bwana mkubwa Diamond cha kumsaidia huyu mzee na kusema kwamba Diamond bana ana moyo, kwa sababu kwa hii story tu ambayo ameitoa mzee ilikuwa imemgusa sana bwana mkubwa Diamond, na ndio maana ameamua kumpatia hiyo pesa. Lakini hii story bana ilikwenda viral sana, kuna watu wengi matajiri ambao walisikia, lakini walikaa kimya tu, hawakuweza kumsupport kwa chochote huyu mzee. Lakini kwa upande wa Diamond, kwa hiki ambacho amekifanya, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Diamond bana wamekuwa wakipendezwa sana. Sasa baada ya mashabiki kumpongeza bwana mkubwa Diamond juu ya video clip ambayo inasambaa ikimuonesha akimzawadia mzee Ramadhani aka mzee Makosa shilingi milioni 10, bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, kama ilivyokuwa kawaida yake bana kwa bwana mkubwa Diamond, kila ambacho amekuwa akifanya Diamond lazima yeye akizungumzie, tena hawezi kukizungumzia kwa madhuri hata mara moja, ila yeye huwa anakandia tu, licha kuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimpongeza sana bwana mkubwa Diamond. Bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameachia caption ambayo kiukweli imeonekana kwamba kama vile hajafurahishwa hivi na kitendo cha bwana mkubwa Diamond kumzawadia shilingi milioni 10 huyu mzee Ramadhani aka mzee Makosa, kwa sababu babake na Diamond bana, hapa namzungumzia mzee Abdul bana, amekuwa akilalamika sana kumtoka jamii kusema kwamba amekuwa akipitia maisha magumu hivi sasa mpaka anafikia stage analala na njaa, kwa maana kwamba anaombaomba kuomba watu ni chochote ili waweze kumsaidia. Sasa kwa nini hiyo pesa Diamond asingempatia babake mzazi ambaye huenda Mungu angempa baraka kuliko kumpatia mtu mwingine ambaye afahamiani naye kabisa? Tena mbaya zaidi ya kwamba huyo mtu alishakuwa na pesa alafu mwenyewe amezichezea hizo pesa zake, alafu baadaye anakuja kulalamika mtu wa kijamii kuomba msaada watu wamsaidie. Ukweli ni kwamba hiki ambacho amekifanya Diamond Mungu hawezi kumlipa, kwa sababu huyu mzee alishakuwa na pesa, lakini ukiachana pesa alizokuwa nazo huyu mzee bana na Diamond hawana undugu wowote. Kwa hiyo hizi pesa ni bora Diamond angempatia babake mzazi ili aweze kupata hata mtaji aweze kuendesha maisha yake, kwa sababu amekuwa kila siku akilalamika mtu wa kijamii Diamond amhudumii, Diamond amsikizi kwa kitu chochote. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kwa hiki ambacho amekuwa akifanya Diamond, ukweli ni kwamba ana la kujibu baadaye kwa Mungu. Hata kama baba yake hakumsaidia, hata kama baba yake hakumjali, isingekuwa sababu ya yeye kuanza kumlipizia, kwa sababu hajui ya kwamba babake, hapa namzungumzia mzee Nasibu, na mama yake, hapa namzungumzia bibie Mama Dangote bana, hatujui alifanyana nini. Kwa hiyo ugomvi wa baba na mama ya Diamond asingeuingilia, kwa sababu Diamond amekuwa akimsikiza sana mama yake kuto kumjali babake. Ni kauli ambayo pia ameendelea kuizungumza bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kwa hiki ambacho kimeonekana kwa bwana Diamond akimzawadia mzee Ramadhani aka mzee Makosa shilingi milioni 10 baada ya kuguswa na stori yake ya maisha, ambapo alilalamika kusema kwamba alikuwa na pesa lakini baadaye kutokana na masuala ya kufubaza mali, masuala ya starehe na nini zilipelekea kupoteza hizo pesa za huyu mzee Makosa bwana. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki Ambao ameunga mkono kauli ya Mange Kimambi kwa kuzungumza sio kwamba ukweli dada wa taifa kwa leo hiki umezungumza kwa Diamond, hiki ambacho amekifanya kwa huyu mzee kiukweli akistahili watu kukifurahia, kwa sababu babake na Diamond bwana, kiukweli watu wengi wamekuwa wakimuona akiteseka, amekuwa akipanda daladala, Diamond anashindwa kumzadia gari hata babake. Diamond kwa pesa hizo nazo anashindwa kumfungulia hata biashara kubwa babake ili aweze kuendesha maisha. Ukweli ni kwamba kwa hiki ambacho anakifanya Diamond sio kitu kizuri na wala hastahili kupongezwa kwa hiki ambacho anakifanya kwa huyu mzee ambaye hata hafahamiani naye, kwa maana kwamba hana undugu naye hata, lakini ameamua kumzadia shilingi milioni 10 ambayo huenda baba yake ingeweza kumsaidia kwa mtaji. Nadhani kwamba mzee Nasibu anajisikiaje juu hiki ambacho Diamond anakifanya kwa babake. Ukweli ni kwamba Diamond hatendi haki kwa babake mzazi na inastahili amuombe msamaha. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekufanya hapo mkubwa Diamond. Na ikumbuke kwamba Diamond kipindi fulani hivi mama yake alizungumza kusema kwamba huyu mzee Abdul bana sio babake na Diamond, lakini cha kushangaza ni kwamba mbona Diamond mpaka hivi sasa bado anatumia ubini wa baba yake, kwa kwamba anaitwa Nasibu Abdul. Abdul ni mzee Abdul ambaye ndiye huyu ambaye anapitia maisha magumu hivi sasa. Diamond amekuwa akiitika ubini wa baba yake, lakini mama yake amekataa kusema kwamba huyu Diamond bana baba yake ameshafariki, kwa kwamba ni mzee Nyange. Kama mnakumbuka penzi ya yetu Bio Media mwaka 2021 kama mwezi wa tatu hivi mamake na Diamond alizungumza kwenye moja interview ambayo amefanya moja chombo cha habari kwa Tanzania akisema kwamba huyu mzee Abdul bana sio baba yake na Diamond. Baba yake na Diamond ni mzee Nyange ambaye alikuwa huko Morogoro na hivi sasa tayari ameshakufa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama Diamond huyu sio baba yake, basi hata ubini asingeweza kuitikia. Ni kauli ambazo pia ameendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki na kutokana na hiki ambacho Diamond bana amekifanya na kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi all the way Marekani kusema kwamba Diamond kwa hiki ambacho anakifanya akistahili kupongezwa hata siku moja, kwa sababu babake amekuwa akipitia wakati mgumu, babake amekuwa akipitia mateso ya maisha. Yeye anatoa shilingi milioni 10 kumzawadia mzee ambaye alishakuwa na maisha, amechezea mwenyewe maisha yake, alafu baadaye anakuja kulalamika kwa mtandao wa kijamii na Diamond anamsaidia. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kwenda viral sana kwa mtandao wa kijamii baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa tokea siku ya jana mpaka leo kwenye mitandao ya kijamii, ikimuonesha bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi akimzawadia shilingi milioni 10 mzee Makosa bana aka mzee Ramadhani. Nadhani kwamba kitendo cha bwana mkubwa Diamond kumzawadia shilingi milioni 10 huyu mzee Ramadhani aka mzee Makosa unaonyesha kwamba ni kitu sahihi kweli kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba babake amekuwa akiteseka lakini amekuwa akisaidia watu wengine. Drop your comment hapo chini juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo nyingine kale kwa trend hapo Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.